Mungu akubariki sana, Mungu akuinue, na pia Mungu akupe kibali katika maisha yako na katika jamii zako, ili upate kuona kibali ambacho Roho wa Bwana anatenda ishara na muujiza kwenye maisha yako. Maisha yako haitakuwa ya kawaida kama utampokea Yesu. Kwa majina ni Apostle Stephen, na Mungu atakuinua. Maisha yako haitakuwa ya kawaida ukimpokea Yesu vizuri na kukaa naye kwenye moyo wako, especially wale ambao wako na shida na tuseme wamesumbuka, umezunguka kwenye maombi, umezunguka kila sehemu, unahitaji Mungu akubariki, lakini inakuwa ngumu. Wachawi wamesimama kinyume, watu wa nyumbani kwenu, your village people, your village relatives. Kuna wale ambao kabisa hawapendi kuona mtu amefanikiwa, especially wale ambao wako na vita, ni wale ambao sana sana wamebeba star za family, especially family star. You have to be very very careful na roho kama hizo, kwa sababu hizo roho huwa zinaweza kuaffect your progress, your destiny, your destiny helpers, kwa sababu wakati mwingine wanaweza enda wakaingia ndani ya destiny helpers. Kuna witches, they can block your ways. If you are not carefully in prayers, those people can hunt you miserably. So you need Jesus. Kitu wanaogopa ni Yesu Kristo, wanaogopa damu ya Yesu. You need to pray, you need to fast. Ingia katika maombi ya kufunga na kuomba. Maandiko inasema kwamba katika kitabu cha Mathayo 21:17-21 kinasema kwa namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Ukisoma pia kitabu cha Zaburi 35, maandiko inasema kwamba nilipougua niliingia katika maombi ya kufunga na kuomba, na maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. So unahitaji maombi tu ili Mungu asimame na atende kazi kwenye maisha yako. Wakati mwingine unahitaji kufunga na wakati mwingine unahitaji kuomba, kwa sababu katika familia nyingi ambazo watu wamezaliwa ndani ni familia zimejaa chuki, zimejaa uchawi, zimejaa maroho, zimejaa mamlaka ya kipepo, zimejaa ushirikina mwingi. Wengi wanachukiana usiku na mchana, wengi hata hawapendani kwa sababu hawapendi kuona kwamba umewazidi kifedha, kiimani, kipawa, kindoto. Watu wanapigana vita usiku na mchana. So leo ninakuombea kwamba ili Roho wa Bwana asimame na wewe, tafadhali ingia kwenye maombezi, ingia katika kufunga na kuomba. Pia usimame na kazi ya Mungu. Kuna wale wachungaji ambao unawajua vizuri, ni mchungaji wako maybe, that is your pastor, that is your spiritual father, your spiritual mother. Simama na hao watu ili Mungu akuinue. Simama na mchungaji. Usichukie mchungaji kwa sababu mtu mwingine anamchukia. Watu ambao tunataka kwenda mbele katika kiimani, ningependa ya kwamba ujue kwamba Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu, kuna watu ambao watampenda na kuna wale ambao hawampendi hata kidogo. So ndio uinuliwe dunia hii, mpaka kuwe na chuki na watu, mpaka watu watakuchukia, mpaka watu watakukataa. Mwanzo mwanzo familia yenu itakutenga. Hata wakipanga jambo, najua kwamba hawezi kukuelezea ama kukuambia ya kwamba you are planning for something. They will not even mention your name. So kwa sababu ya hiyo wanakutenga. Then after few years wanakuta life yako imechange kabisa, so wanaanza kukutafuta. Beware na watu kama hao. Watakutafuta, watakuja na mbinu zao, Watakuja tusaidie pesa, watakuja tusaidie hii, watakuja tusaidie hii. Lakini unapowabariki ama kuwapea pesa, sometimes unapata kwamba mambo yako hayaendi sawa kabisa. So you need to pray, lazima uombe kabisa na ujue kwamba you anoint your money. Unaweza anoint your money na maombi. Maombi ya kufunga na kuomba. You just pray for your money. Kwa sababu fasting inakuanga na nguvu sana. Mliona wakati Yesu alikuwa katika mlima. Yesu alikuwa katika mlima na akawa katika jangwa kwa muda wa siku 40. Siku 40 hizo zote Yesu akawa pale akiwa anaomba, na alipomaliza kuomba, Mungu alionekana. Although kulikuwa na challenges katika ministry ya Yesu, ndio maana tuna face challenges sisi kama watumishi wa Mungu. You can pray for somebody, anapata healing, then after healing anarudi anakugeuka, anaanza kukupiga vita. So many preachers wanapitia shida sana, especially wale ambao wamekuwa wakiomba na wao alafu wakatoka kwenye ibada, huwa wanasumbua watu, na that's why unaona kuna mysterious deaths, kuna mysterious sickness, kuna mysterious accidents katika barabara, kwa sababu wamekufuru roho wa Mungu. Maandiko inasema do not touch my anointed, usiguze masia wangu, kwa sababu amepakwa mafuta na Mungu. So unapomguza yule mchungaji ama mtumishi, basi utakipitia shida. So point yetu leo ni katika watu ambao wamebeba nyota, wale ambao wamebeba baraka za familia, wale ambao wanataka kupeleka familia zao mbali. Kuna so many people ambao hata sasa hivi they live in poverty. Why? Kwa sababu maroho zimesimama kinyume na wao, madhabahu zimesimama kinyume na wao, nguvu za giza zimesimama kinyume na maisha yao, wachawi wamesimama kinyume katika anga, wanawafunga, wanawabomoa, wanawasambaratisha. Na yale maombi ambao wanapata hawa watu inaonekana kwamba si maombi ambayo yako na uwezo zaidi, kwa sababu Mungu hutumia watu katika viwango, si kwa kutumia tu. Kuna mtu ambaye atakuombea utapona instant, na kuna watu wengine anaweza kukuombea ikachukua hata 10 years kupona. So Mungu hutumia watu katika viwango tofauti. Kuna mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu lakini hawezi kukuombea upone, lakini anajua kuhubiri na anajua kuimba. Na pia kuna watu ambao hawezi kuhubiri vizuri but wanajua kufanya deliverance. So mwito iko na viwango tofauti, lakini kazi ni ile ile tu moja, tunamtumikia Bwana wetu Yesu Kristo katika roho na kweli. So wale ambao wanabeba destiny sana sana katika familia, these people they go through hell. Mwingine anaweza kuwa hata wakati baada ya kubarikiwa tu hivi, unashangaa na huyu mtu baada ya kubarikiwa tu ndio shida zikaanza. Lakini kabla abarikiwe alikuwa anaishi vizuri, alikuwa anakula chakula, unakuta baada ya baraka ndio magonjwa zimemwinukia. So leo nakuombea, be careful. Kama we ni destiny helper kwenye familia hii, you need prayers. Usijidanganye, you need to raise an altar. Lazima uinue madhabahu. Ukishainua madhabahu, ujenge madhabahu, uvunje, ujenge na uinue madhabahu ya neema, ya baraka, ya utajiri, ya kubarikiwa, ya kuinuliwa. Na ukiinua madhabahu, watu wengi sana hata wakikupiga vita hawawezi, wanauliza mtu anatumia nini, sababu umeinua altar. So wale destiny helper wako watakuja kwako, pesa zitaanza kuja, mambo yatafunguka, vitu vitakuwa nyepesi. Vile ambavyo vitu ulikuwa unaviona vinakuja kwa ugumu, vitaanza kuja kwa wepesi kwa jina la Yesu. Vitaanza kuingia ndani yako kwa wepesi kabisa mpaka ushangae, hizi baraka zote zilikuanga wapi zamani?
Wakati nilikuwa nalia, wakati nilikuwa nateseka, hizi baraka zilikuwa wapi? Zile baraka zinakuanga tu. Shida ni kwamba wale ambao wamewekwa kwako kukusaidia ndio most of them they are fighting you. Wale wa kukushika mkono wakusaidie ndio hao hao pia wanakufight. So be careful, don't fight another somebody destiny. Usipigane vita na mtu mwingine kwa sababu ya baraka zake. Kuna watu wamezaliwa katika familia ya maskini, they need to be treated well. Wamepitia shida, eh? Wamepitia mateso, wamehangaika, wamesomea shida, wanafika all of a sudden, wanafika mahali Mungu anawainua, Mungu anawabariki, wanajenga nyumba. After kujenga nyumba, maisha yao inakuwa imefunguka kabisa, wanaweka business, wanaanza kuishi vizuri, hata wananunua gari, gari moja, gari mbili, gari tatu. So unakuta watu kama hao, most of them wanapigwa vita sana pasipokuwa sababu, wanapigwa vita. That's unaona nyumbani ukienda ukituma pesa, life yako inakuja inakuwa miserable, inaharibika, unaanza kushangaa, na kabla nianze kutuma pesa maisha yangu ilikuwa mzuri. So uombe na uambie Mungu akupe kibali na uraise an altar ili Mungu akubariki. So God bless you. Wale mnapigania nyota zenu zirudi. Kuna watu ambao mlifanya sex katika dream. When you dream about sex, there is someone or there is a demon that is binding your life. You have got so many demons in the spiritual realm, especially sex demons that are so dangerous. They can come, they cannot come physically. They will come, they will just walk straight into your dreams. There you will dream somebody having sex with you. After having sex, the moment you wake up, utarealize that kuna some changes zimetendeka katika mwili wako. So be careful. Uombe kabisa ili Mungu asimame na akutetee katika jina la Yesu. Be careful. God bless you.